Sioni sababu ya Simba kuleta golikipa kwa sababu hata waliopo ni goalkeepers ambao wako vizuri. Kujaribu kumwangalia Ali Salim ambaye national team amepeleka timu imequalify national team, lakini anajaribu kumwangalia Aishi Manula ni golikipa ambaye yuko sawa. Hii migogoro ya wachezaji ya labda kumweka, kumkomoa au kumweka tu nje kwa sababu ya kitu fulani, bado tutakuwa sio Aishi tu tunamharibia, lakini pia hata soka pia kiujumla tunaiharibu kwa sababu Aishi bado ataendelea kuwa na nafasi yake, bado ataendelea kuwa na heshima.
Na moja kwa moja ninaungana na kwa maana ya golikipa wa zamani Ivo Mapunda wa timu ya taifa Tanzania, lakini pia kachezea Yanga, kacheza Simba, kachezea na timu za nje ya Tanzania, kwa maana huko Ethiopia pia ashawahi kwenda kucheza huko. Ivo Mapunda niko naye moja kwa moja kwenye line kuweza kuzungumza yale ambayo yanaendelea ndani ya Simba, hasa Simba kumtangaza kocha kwa maana ya golikipa mpya ambaye anajulikana kama Musa Kamara kutoka Guinea. Pengine kwa namna moja ama nyingine tunaweza kupata picha aina gani? Maana kuna magolikipa wapatao au anakuwa ni wanne. Kuna Aishi Manula, kuna Abel Hussein Abel, kuna Ali pengine Mapunda unatupa picha gani kutokana na kile kitu ambacho kinafanyika kuhusiana na utambulisho huo kwa Simba kwa golikipa huyo?
Salim. Niseme tu kwamba ni mabadiliko ya tuseme kwamba Simba wanataka mabadiliko, na mabadiliko wanayotaka nadhani ni katika kuimarisha vikosi vyao, lakini kuimarisha kikosi chao na sasa upande wa golini. Kuleta golikipa mwingine Simba naona inawezekana, lakini sioni sababu ya Simba kuleta golikipa kwa sababu hata waliopo ni goalkeepers ambao wako vizuri. Kujaribu kumwangalia Ali Salim ambaye national team amepeleka timu imequalify national team, lakini anajaribu kumwangalia Aishi Manula ni golikipa ambaye yuko sawa, inawezekana, lakini hayo majeraha yakamfanya akae muda mfupi tu kama atatibiwa na kurudi kwenye timu yake. Lakini all in all ni kwamba inawezekana Simba wana jambo lao kuleta golikipa mwingine, lakini kama tungekuwa tunawaamini magolikipa wetu sikuona haja mimi ya kumleta golikipa Kamara. Labda Simba wangejaribu kuangalia idara nyingine ambazo zinawafanya Simba kuto kuonekana bora zaidi ya Yanga. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nawaamini sana goalkeepers magolikipa wetu wanaotoka hapa Tanzania, ikiwa na maana kwamba ni magolikipa ambao kwanza ni wazoefu, wanacheza timu zao za taifa. So ni kwa nini uende ukachukua golikipa mwingine wakati nyumbani una magolikipa ambao ni the best, ni magolikipa ambao wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba lazima tuthamini vya kwetu, tuthamini magolikipa wetu, tuthamini wachezaji wetu, na ndicho kitatufanya hata tuweze soka letu liweze kukua kuliko kutegemea wachezaji kutoka nje. Siwezi kusema kwamba golikipa mpya kama kuja Simba inawezekana Simba wamefanya vibaya, lakini inawezekana ni katika hali halisi ya kuweza kuimarisha kikosi chao. Lakini je, umuhimu wa golikipa huyo ni mkubwa sana kuliko wachezaji wengine ambao Simba wanawahitaji? Kwa hiyo hilo ni jambo la kujiuliza na ni jambo ambalo Simba waangalie kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba timu yao inakaa vizuri.
Mapunda, wakati nyie mkicheza hakukuwa na magolikipa wengi sana wa kigeni ambao walikuja nchini na kuingia kwenye timu hizi kubwa. Ukiangalia Yanga kulikuwepo na Ivo Mapunda, kulikuwepo na kina Kaseja, maeneo tofauti tofauti kuna magolikipa wengi wa kizawa, lakini sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la magolikipa ambao wanatoka nje ya nchi. Unaona athari kwa kiasi gani inaweza ikatokea hapo mbeleni kutokana na hiki ambacho umekisema kwamba inaonekana viongozi wa timu hizi siku hizi wamekosa imani na magolikipa wa kizawa?
Nadhani ni perception tu, ni mtazamo, ni mitazamo ya viongozi, lakini ni mitazamo ya inawezekana hata mashabiki kuthamini sana wachezaji wanaotoka nje. Wakati tunacheza sisi ni kwamba tulikuwa tukicheza kwa moyo, tulikuwa tukicheza kwa nguvu, lakini kujitoa zaidi, na ndicho kitu ambacho tulikuwa tunafanya Inawezekana hata viongozi wasione haja ya kwenda kuchukua magolikipa nje, lakini sasa hivi kumekuwa tu na ile kwamba kuthamini vitu vya nje kuliko vitu vya ndani. Kwa hiyo hata kama mchezaji wetu sawa mzawa hata afanye vitu namna gani sawa, wanaona ni vitu vya kawaida kwa sababu wamemzoea, wanasema nabii hakubaliki kwao. Lakini pia na hii swala la biashara kwenye vilabu limeingia, limekuwa ni kubwa. Biashara iliyopo ni kuona kwamba wachezaji wageni wanapokuja basi inakuwa ni biashara nzuri aidha kwa mashabiki kuona namna gani ambavyo waone kwamba viongozi wao wamefanya kazi fulani kuwaleta wachezaji fulani na biashara iweze kufanyika kwenye hivyo vilabu. Lakini kiuhalisia tukienda katikati ya uwanja sawa, kwenye pitch unaona kabisa kwamba hakuna tofauti kubwa. Labda tofauti tu ni uraia. Tunatoka nje, sisi tunatoka nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa sana, na perception ni kwamba watu wanaamini sana kwamba mtu akitoka nje basi anakuwa na maajabu zaidi kuliko mtu ambaye anakuja hapa. Lakini kiuhalisia mimi sikuona maajabu ambayo amekuja nayo golikipa Ayubu kutoka huko kwao. Umeona bwana, niliona Aishi ni bora zaidi, niliona golikipa nani hii pia ni bora huyu nani golikipa wa timu ya taifa Ali Salim niliona ni bora zaidi, sababu unaona Ali Salim ameivusha national team ndio qualify, lakini tunamuona Aishi Manula pia ni golikipa ambaye ni consistent kwenye national team, hata kwenye timu yake, pamoja na haya majeraha.
Ali Salim. Ndio.
Majeraha ni kitu cha kawaida kwa mchezaji. Kwa hiyo mimi sikuona Ayubu kitu kikubwa alichokifanya zaidi tu labda tu ni kikubwa kilichobadilika pale ni kwamba yeye alionekana ni mweupe mzungu, lakini kwa Simba sioni kikubwa ambacho amekifanya, na hata akiondoka sioni kama kutakuwa Simba watakuwa na pengo, kwa sababu wana goalkeepers bora tu. Ni kuwapa nafasi mwenye majeraha atibiwe, arudi, awe acheze, na haya mambo mengine ya mitandao si ya nini, haya ni maneno tu, lakini tunaangalia ni kiuhalisia kwamba hawa ni wachezaji wetu, ni wachezaji ambao wana value kwenye national team, lakini wana value kwenye vilabu vyao, wapewe nafasi, wathaminiwe. Kwa nini tuthamini vitu vya nje wakati vya kwetu vinaweza vikatuvusha pia?
Tumemwona Ali Salim kwenye mashindano ya Africa Football League kwa maana ya AFL. Alicheza michezo yote na alicheza kwa kiwango kikubwa sana, lakini anakosa kuaminiwa. Lakini tumeona kuna Hussein Abel ambaye naye kuna baadhi ya michezo alionyesha uwezo wake mzuri sana. Tumeona kwa upande wa Ayubu Lakred ambaye wanasema kwamba ana majeraha, lakini umemzungumzia hapo kwa maana ya Tanzania One Aishi Manula ambaye sasa hivi anaonekana majeraha, lakini watu wanasema amepona, lakini Simba wanashindwa kumtumia hata kambini pia hakwenda. Unafikiri sasa Simba pengine kwa jinsi ambavyo wanavyoenda hakuna haja sasa ya kuwa na magolikipa wazawa kwa sababu wamekosa imani nao kabisa? Pengine sasa wamwache Ayubu Lakred na huyu Kamara na wachezaji wengine au magolikipa waache wakatafuta malisho mengine kwa ajili ya manufaa ya Tanzania miaka baadaye.
Hayo matatizo mengine ya klabu na mchezaji, hayo ni matatizo mengine, si ndio?
Ndio.
Kama Aishi ana matatizo na klabu yake, hayo mimi siwezi kuingilia, sawa. Lakini mimi naongelea performance, naongelea katikati ya uwanja na siongelei matatizo ya Aishi na Simba au matatizo ya Aishi labda na wachezaji wenzie. Hapana, mimi naongelea uhalisia, naongelea hesabu inasemaje. Aishi hesabu yake kuiangalia, si ndio? Inasemaje, status yake inasemaje, ndio? Na ndio maana naweza nikasema kwamba bado Aishi ataendelea kuwa bora zaidi kwa kile alichofanya na jinsi ambavyo mimi namfahamu. Kwa hiyo wanachohitaji aidha ni kumaliza matatizo, sawa, Aishi aende akafanye kazi, kwa sababu bado ukimweka nje, sawa, aidha kwa kumkomoa au kwa matatizo, bado tutakuwa tuna sio kwamba Simba tu watakuwa wanarudi nyuma au Aishi, lakini ni pamoja na soka letu tutakuwa linarudi nyuma, kwa sababu kati ya vitu ambavyo sawa viongozi wetu wanatakiwa kuvifanya ni kutatua matatizo baina yao na wachezaji ili soka liendelee. Watu wanahitaji burudani. Hii migogoro Ya wachezaji ya labda kumweka, kumkomoa au kumweka tu nje kwa sababu ya kitu fulani, bado tutakuwa sio Aishi tu tunamharibia, lakini pia hata soka pia kiujumla tunaiharibu kwa sababu Aishi bado ataendelea kuwa na nafasi yake, bado ataendelea kuwa na heshima, ndio, na aendelee kupewa heshima na hawa magolikipa wengine lakini Salim, sawa, wapewe nafasi, wapewe nafasi. Kwa nini kama Salim anacheza vizuri Simba na anacheza vizuri national team, kwa nini usimwamini kwenye timu yako? Nadhani ni perception kama nilivyosema, sawa, ile perception ya ile mitazamo ya kuamini sana watu wa nje, magolikipa wa nje, wachezaji wa nje imekuwa ni kubwa sana kuliko hii hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sawa, nalitetea soka, lakini pia natetea wachezaji, lakini pia natetea ni namna gani ambavyo soka letu tunaweza tukalikwamua tukiondoa hii migogoro. Kwa nini anawekwa nje? Wewe unasikia hivi mambo ya mitandao, lakini siamini mambo ya mitandao. Turudi mbele, tuende nyuma, si ndio? Lazima tuthamini vitu vya kwetu.
Kuna nchi kama Misri ambayo hairuhusu kabisa magolikipa kutoka nje ya nchi nyingine kuingia kwenye nchi hiyo. Tanzania tumekuwa kama kila siku ni kuingiza wachezaji wageni wengi sana, na kwenye kanuni ya ligi imeruhusu wachezaji 12 wote wanaweza akacheza, lakini pia imeruhusu kuingiza magolikipa wa idadi yote unaowataka. Sasa hivi tuna wachezaji magolikipa wawili kutoka Simba wapo, lakini pia kuna magolikipa watatu kutoka Azam wapo nchini. Unafikiri kuna haja sasa kwa nyie magolikipa mkatoka kwa umoja wenu? Najua nyie magolikipa mna umoja wenu, na siku za hivi karibuni mlikuwa mmekutana mkajadili na hiki kitu, mkaona mkapeleka hata pendekezo la kwamba magolikipa wa Tanzania walindwe.
Nadhani tunahitaji watu sahihi, tunahitaji watu sahihi, tunahitaji watu ambao kama nilivyosema watalipigania soka letu ili haya mambo yote yasiwepo, si ndio? Inaweza ikawekwa sheria hiyo sawa, kwa ajili ya kuokoa, lakini kuiokoa nafasi yetu, lakini pia kuiokoa soka letu. Nchi nyingi tu zinaonekana zikifanya hivyo, zikiweka masharti kwamba goalkeepers hawatasajiliwa, kumekuwa na mafanikio, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kuwapa nafasi magolikipa ili waweze kufanya vizuri, wajitume kufanya kile ambacho watu wanakihitaji. Sasa shida kubwa iliyoingia ni biashara. Ni soka letu limekuwa biashara, unaona, na vilabu vinataka vipate hela, vinataka vipate hela kupitia hawa wachezaji wageni, lakini sio wachezaji wazawa. Kwa hiyo kuna nasema ni two way traffic, maanake na wao wanataka pia hela, lakini pia na sisi tunataka wachezaji wetu waweze kucheza hapa kwetu. Sasa ni nani ambaye atamfunga paka kengele? Ni kwamba ni wale ambao wanathamini soka letu, ni wale ambao watakuwa radhi kusema kwamba hiki sasa tunakifanya. Mimi wakati nacheza Ethiopia ilinitokea mimi pia wakati nacheza, nimecheza msimu mmoja, msimu uliofuata ikawa sasa sheria hiyo imewekwa. Kwa hiyo ikabidi nivunje mkataba. Bwana wana na Ethiopia wanafanya vizuri.
Ndio.
So ni sisi tu, ni nani ambaye atasema hivyo? Kama hizi kamati zinaruhusu wachezaji wote hao, unadhani sisi je, tutasemaje? Sisi hata tunaweza tukasema na tusiweze kusikika, lakini vilabu vina nafasi zao, vinaendesha timu zao kwa kutumia fedha, zinaendesha timu kwa kutumia gharama. Kwa hiyo na wao pia wanapigania maslahi ya vilabu vyao, lakini kiujumla kama tutapigania maslahi ya soka letu, nadhani tunaweza tukafika mahali hata haya mambo mengine tunaweza tusiwe tunayaongea.
Mwisho wa kumalizia tuseme kwamba uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kunatakiwa iweze kulinda sasa magolikipa wazawa, kwa sababu sasa kumekuwa na uingizwaji wa wachezaji wa kigeni ambao ni magolikipa, nafasi hapo ambazo ni nyeti, ambazo sasa wanaenda kuzinyima nafasi ya magolikipa ambao wanaenda kucheza timu ya taifa. Mfano Ali Salim umesema na ni golikipa namba 1 na amefanya vizuri. Kwa maana ya golikipa namba 1 naye kwa maana Manula yuko nje, manake sasa tunakosa wachezaji ambao wanaweza kaisaidia timu ya taifa kwa sababu tu ya vilabu hivi. Kwa pendekezo nadhani ni kushauri kwa maana ya TFF waweze kutengeneza hii kanuni, lakini kwa upande wenu nyie Kama magolikipa mna vikao vyovyote mmewahi kuzungumza kuona namna gani mnaweza kuiondoa hii hali ambayo inaendelea? Kwa mfano mzuri ni Azam, magolikipa watatu wote wanatoka nje, na Simba sasa ameongeza wawili nao wanatoka nje, na Yanga atakuja kuongeza wengine. Pengine mmesha kuzungumza hilo?
Sisi kama chama cha magolikipa ndoto yetu kubwa ni hiyo, kuona kwamba magolikipa wote wazawa wanapata nafasi na sasa kwenye vilabu vyetu vyote, si Simba Yanga tu hapana, lakini katika vilabu vyote wanapata hizo nafasi na kuto kuwapa nafasi wageni ndio kilio chetu na ndio ndoto zetu. Lakini bado niseme tu kwamba hizi tunaweza tukawa na hizi ndoto zikawa ni ndoto za mchana au ni ndoto za bunwasi, kwa sababu kama hatutaweza kukaa pamoja kusikilizwa, lakini kupata watu ambao wataona umuhimu wa hili ambalo tunalitaka sisi, bado itakuwa ni kazi bure. Lakini naamini kabisa kuna siku ambayo inawezekana chama cha mpira TFF chini ya Rais Karia, lakini pamoja na katibu Kidao, mimi nawaamini sana, wanaweza wakabadilisha hii sheria ikawa ni sheria ambayo ikawa na maslahi sana, sasa kwa timu yetu ya taifa, lakini kwa hata kwa vilabu pia na wachezaji pia. Kwa hiyo siwezi kusema lolote, lakini bado nawaaminia sana, nawaamini wanaweza, hata kama wanasikia sasa hivi, basi ndio kilio cha magolikipa kwamba tuna wapate nafasi waweze kucheza, na sio magolikipa tu, mpaka walimu pia, mpaka walimu wa magolikipa lazima tuhakikishe kabisa kwamba ni magolikipa ambao wanatoka hapa hapa Tanzania, kwa sababu ni magolikipa ambao
Umezungumza sehemu muhimu sana kwa sababu wewe ni mwalimu, unakuwa katika benchi katika nafasi ya golikipa. Unaonaje walimu ambao wanatoka nje wanakuja na benchi zima la ufundi, na wewe ni mwalimu katika engo ya goalkeeping, unahisi ni sahihi mwalimu kutoka nje aje na kila kitu, wakati Tanzania ni nchi ambayo inatakiwa kukua kisoka? Maana yake ni kwamba wale wakiondoka naondoka na kila kitu, tena kila alichokuja nacho, hamna mtu ambaye pengine karithisha ubora wa wale ambao wamekuja huku. Unafikiri ni sahihi au una maoni gani kuhusiana na hili?
Mwalimu kuja na benchi lake nadhani ndio utaratibu. Inawezekana ndio kuna mwalimu mwingine anakuja na benchi yake ili aweze kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu anajua ni namna gani ambavyo mwalimu wake atamsaidia kwenye suala zima la maendeleo, si ndio? Lakini kwa walimu ambao wanatoka nje kuja na benchi lao zima la ufundi, nadhani pia hata hiyo sheria inaweza ikawekwa, sawa, sio lazima kuwe na nafasi, kuwe na kwamba mwalimu hata kama atakuja, sawa, mwalimu na benchi lake la ufundi, lakini lazima wenyeji wapate nafasi. Kama atakuja ni head coach, si ndio, anakuja na mwalimu wa magolikipa, basi huyo pia atakuwa ni head coach wa goalkeeping. Lazima kuwe na, ndivyo utaratibu ulivyo. Sasa hivi kumekuwa na kasumba tu kwamba mwalimu wa magolikipa anakuwa mmoja. Hapana. Sasa hivi muda unavyozidi lazima pia assistant coach wa goalkeeping lazima awepo. In case kama huyu hayupo, basi huyu anakuwa ni assistant kama ilivyo kwenye makocha wengine. Kwa hiyo nadhani pia inaweza ikawekwa sheria hiyo kwamba kama kocha atakuja na benchi lake la ufundi kama head coach, basi ni kwamba basi hata wale ambao watakuwa assistant basi watokee hapa kwetu ili angalau waweze kuchota chochote kile. Lakini nikwambie, sio ni tofauti kubwa sana, sio ni tofauti kubwa sana ya walimu wa magolikipa wa nje na sisi.
Ndio.
Tena sisi tunaweza tukawa ni bora zaidi, kwa sababu kwanza advantage, kwanza umecheza, pili umesoma, sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani vinakuwa ni automatically. Lakini unaona mwalimu wa magolikipa anakuja hajawahi kucheza, amecheza chandimu tu inawezekana katika nchi yake, lakini kwa advantage ya sisi ni kwamba umecheza pia umesoma kwa level kubwa sana ya FIFA, umeona na bado unaonekana hauthaminiki. Kwa hiyo bado nibaki tu pale pale kwamba lazima tuthamini vya kwetu, sawa. Na hii itakuwa ni somo kubwa sana kwa soka la hapa, iwapo kama tu TFF lakini pamoja na wadau mbalimbali kama watalivalia njuga hili na kuhakikisha kwamba tunathamini hivi vya nyumbani.
Kwa kumalizia sasa, hebu wape ushauri magolikipa ambao wanapitia changamoto hizo, hasa kiwepo Simba, unawapa ushauri gani hasa kuelekea katika hali ambayo inaonekana kabisa hawaaminiwi na uongozi wa Simba, wanaitoa wachezaji wengine ambao nao wanaonekana ni daraja lile lile, hakuna tofauti mkubwa na kuna historia kubwa aliyoifanya?
Mimi sioni haja ya wao kupanic au ni wao aidha kushindwa kufanya kazi. Wanachotakiwa ni kufanya kile ambacho wanatakiwa. Performance iwe juu, onyesha utofauti na yule ambaye aliyepo, inawezekana ni mzawa, ni mgeni au mzawa, onyesha tofauti kwamba wewe sawa, hesabu itaonekana, performance itaonekana. Kwa hiyo mimi bado ni waaminishi tu, wanachohitaji ni kufanya mazoezi na kile pale ambapo unapewa nafasi ni kuhakikisha kwamba unafanya ile nafasi unaifanyia.
Basi nikushukuru sana.